Katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, janga tajwa kote ulimwenguni, diwani wa kata ya Monduli Juu na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli ambaye pia ni mkurugenzi wa shirika la Monduli Juu Orphans Project MOP, Mheshimiwa Thomas Meyan ameitaka jamii kuanza taratibu za kuachana na ufugaji holela na kuanza kufuga kisasa, jambo litakalosaidia kuchochea maendeleo katika jamii. Mheshimiwa Meyan amesema hayo aliposhiriki yeye pamoja na viongozi wengine wakiwemo wenyeviti wa vijiji vya Monduli Juu katika ziara maalum ya kujifunza namna bora ya ufugaji bora wa kisasa katika kituo maalum cha chama cha ushirika Mweka katika halmashauri ya Moshi. Amesema ni wakati sasa wa kufanya mabadiliko na kuanza kufuga kitaalamu ili kuepukana na athari zinazojitokeza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo kupoteza mifugo wakati wa kiangazi.
Unakuta mtu ana ng'ombe 5,000, wengine unakuta mtu ana ng'ombe 500, 200, 100, 30, 50, wana ng'ombe. Lakini wale ng'ombe imemfanya yule mtu kuwa mtumwa, haoni faida yoyote. Inaweza ikaja masika wakanenepa, akaangalia kama fahari ya macho, lakini hana lolote analolivuna kutoka kwenye ng'ombe. Lakini leo tunaangalia maziwa yanatokana na ng'ombe, tunaangalia jibini inatokana na ng'ombe, tunaangalia siagi hiyo inatokana na ng'ombe. Bado ukiangalia samadi yenyewe inayotoka tayari inatengeneza, anaweza akapata biogas. Biogas ile inamsaidia kupika. Lakini hata wengine unajiongeza kwamba mpaka hata na taa kwa watu wengine ambao hawana umeme. Kwa hivyo bado inasaidia kupunguza gharama za maisha kama mazao ya mifugo yatasimamiwa vizuri. Sasa kwa sababu tumefika na tumeona, msitukatalie pale inapokuwa kwamba jambo hili limepanuka, tukapata na wengine watakaotoka katika kata zingine au tukatoka na timu ya wilaya kuja kujifunza, itakuwa inasaidia zaidi kupanua wigo kwa ajili ya kujifunza na kubadilisha mazingira ya wilaya yetu ya Monduli. Kwa hivyo niombe tu sana kwamba tuombeane. Tunachotamani, maisha haya yanatakiwa kujenga umoja na ushirikiano. Hiyo ndio kitu kikubwa. Leo tumekuja timu ndogo, lakini hii timu ndogo inaweza ikatengeneza timu kubwa ambayo italeta mabadiliko ndani ya wilaya ya Monduli. Na kwa maono yangu mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, natamani siku moja tuwe na kiwanda kama hiki ambacho tumekikuta hapa, kiwe kinachakata na kupata mazao ya maziwa na vitu vyote vya inayotokana na mifugo, tuwe tunapata kwenye wilaya yetu ya Monduli, na uwezekano huo upo.
Ili kupitia mafunzo haya na kupitia kwa ndugu zetu hawa ambaye tumewakuta, wametupokea, wametufikisha mahali husika. Tutakwenda kuwa kielelezo na mfano hata kwa wenzetu, nikiwa kama mama mojawapo na mimi ambaye nitajitahidi na sisi tupate kuwa mfano pale kijijini kwetu, kwamba tuna sisi siku moja watu wengine wanakuja nasema twende tukatembelee pale kwa Mama Ola, ana mbuzi wazuri ama ana kuku wazuri, maana yote yanawezekana.
Kwa mazingira tulioko sisi, Mheshimiwa Diwani amewalenga watu sahihi kabisa, kwa sababu ni viongozi wa vijiji, na wakienda kujaribu kuwahamasisha watatumia kila mbinu ya kiuongozi. Ninafikiri mawasiliano yetu baadaye yatakuwa mazuri, kama sio kuwataka mje mtusaidie kuhamasisha au labda kuona tulichokifanya, nafikiri itakuwa hivyo. Kwa sababu mazingira ya kule kwetu ni tofauti na huku kwenu. Kwanza ni nchi kame, lakini tulikuwa tunateta teta tukasema inawezekana, sababu hao ng'ombe wachache tulio nao kumbe ni kuwaboresha tu na kuacha kuwachunga na kuwaingiza kwenye mabanda na kuwafuga kama mnavyowafuga na nyie.
Shukuru wenyeji ambao tumewakuta, kweli kabisa wametupokea vizuri. Wametupokea vizuri, wametenga muda wao kwa siku ya leo kwa sababu ya sisi. Wametupokea, lakini pia sio kutupokea tu, bali wametufunza mafunzo mazuri sana. Kwa hiyo niwashukuru sana meneja, lakini mwenyekiti wa shirika na wajumbe wote ambao walikuwa nasi kuanzia tulipoanza Mafunzo haya hadi tunapomaliza. Ni kweli tumejifunza mengi.
Ushirikiano waliotoa hawa watu wa Mwika wametoa ushirikiano tosha. Niliuliza wakati tunapokwenda, nikamuuliza ndugu yangu kwamba haya miti yalioteshwa kwa siku moja au kuna kiongozi kulazimisha watu kuotesha haya miti, maana aliyosababisha mazingira kupendeza hii ni miti. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunashukuru kwa muda wenu wa viongozi tuliowakuta kutenga, maana kutenga muda ni kitu kubwa sana. Kama sio kwamba hamjatenga hii muda, hatungepata hii mafunzo tuliyopata kwenye siku ya leo. Kwa hiyo asanteni, na tunaahidi tutaenda kuwa walimu wazuri wa kwenda kuanza hii kazi.
Nilipoona hii mafunzo yote kuanzia tulipoanza, nimefurahi sana. Nawashukuru sana, na mimi naamini kwamba hii mafunzo lazima tunafikisha kwetu.
Kwa upande wangu ninaweza, yani najiona kama naenda kuwa mwalimu wa hiki nilichojifunza. Kuna muda nilimsikia daktari akizungumza kwa habari ya femination nafikiri, upandikizaji wa mifugo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeshuhudia ndugu yangu mmoja, ng'ombe wake ameshindwa kufikisha ujauzito na kujifungua, nafikiri ni mara mbili mfululizo. Sasa kumbe sababu baada ya kuja kugundua sababu ni nini, wale watoto ambao wamezaliwa na yule ng'ombe baadaye ndo akawa anafanya kama mbegu ya kuendeleza nini. Aha. Baada ya kufahamu hapa sasa, ndio maana nikasema najiona kama naenda kuwa mwalimu. Kwa hiyo kwa kweli ni mengi ambayo nimejifunza. Nashukuruni. Pia nishukuru shirika langu la Monduli Orphans Project kwa kuona kwamba kuna haja ya kuijengea jamii uwezo kwa kupitia ufugaji huu wa kisasa.
Maisha, yule ambaye anakuja kujifunza ndio huwa anapiga hatua zaidi kuliko yule. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Kenya walikuja kujifunza ushirika Tanzania, lakini ushirika wa Tanzania ukawa nyuma kuliko wa Kenya. Kwa hiyo tuna uhakika ninyi baada ya miaka 5-6 mnaweza mkawa mbele kuliko. Kwa hiyo mkituona msitufukuze, mkasema hivi nyie mlikuwa kuwaje? Hapana, ni katika harakati za maendeleo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, lakini hatuna uhakika kama tumetimiza mliokuwa mnayatarajia. Maana unajua mtu akija hatujui kama tumeweza kufikia matarajio ambayo mliyapata. Lakini kama hata hatujafikia, tunatumaini kwamba bado mtaendelea kuja. Tunatumaini kweli? Basi tunashukuru. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha, na kama mlivyosema kuna makundi mengine yatakuja. Nyie kule wapeni salamu zetu. Waambie sisi tumewasalimia sana. Na ni salamu za wafugaji, maana hapa sasa tunakwenda kwa swala la wafugaji. Tunawasalimia sana na tunaomba sana waweze kutumia ufugaji kama njia ya kubadilisha maisha.
Wadau. Na sisi ni ahidi kabisa kwamba sisi tuko tayari kama ulivyosema, milango iko wazi hata kwetu vile vile, kama mlivyokuja. Mkija wakati mwingine pia mnakaribishwa sana. Mjifunze kama sisi tulivyojifunza. Maanake hata sisi jamii yetu huku walijifunza hivyo hivyo. Hakuwa na utaratibu huo, walikuwa na kahawa, lakini kahawa unaona kwa yule mzee tulivyopita, labda pale unakuta kahawa na baada ya nyumba 10 ama 20 utakuta tena kidogo hivyo, lakini haikuwa nyingi, haiko nyingi kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo sasa tunajifunza pia mbinu hizi na tunashirikishana.
Lakini niseme pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna clip moja nilisoma inasema maziwa. Sisi hapa kwetu tunasema maziwa, nyie mnasema chakula na fedha. Maziwa ndio hivyo ilivyo. Yaani ni chakula na hapa hapo ni biashara. Lakini ile clip ilikuwa inasema hivi, kuna long tail, kao, yani pale mkia wa ng'ombe unakoanzia pale, ni panene kidogo. Alafu ukishuka na huo mkia mwishoni kabisa ni kinyuzi hivi. Ni kinyuzi kabisa, wala sio mwembamba pale. Yaani kuna kinyuzi kimetoka pale chembamba.
Wamesema kwamba kama Marekani mwenye hili taifa kubwa duniani ndiye ameshikilia pale mkia unakotokea, sawa? Cha msingi sisi ambao sio wakubwa kama Marekani, try your level best kushika hata kile kinyuzi ili usidondoke. Uwepo tu pale. Marekani kama anakunywa maziwa, si ameshika pale, si maziwa haya haya tuliokunywa hapa. Na mimi nikishika kile kinyuzi sijadondoka, si maziwa haya haya. Mmenielewa? Lakini kana kwamba kama ameondoka na knowledge ya ushirika hapa, nyie ondokeni kwamba tayari tumeshakuwa washirika. Hiyo imani itatufikisha.
Ziara hiyo iliyowezeshwa na shirika la MOP imewahusisha viongozi wa vijiji na baadhi ya wananchi wa Monduli Juu, iliyofanyika katika halmashauri ya Moshi, kituo cha ushirika Mwika. Jina langu ni Obedi Emmanuel.